Mange Kimambi amejikuta akichezea povu zito sana. Hii ni baada ya kuweka picha ya mtoto wa Zari the Boss Lady kwenye peji yake ya Instagram, na huyu ni Nilan. Alafu akaandika tu kwenye caption kwamba Muna Love, na mimi naomba hizi Gucci waletee wanangu, na mimi wanangu wavae Gucci head to toe. Acha kupendelea Muna. Mimi naumiza kichwa kuwaza watu wako Afrika wanatoa wapi pesa za kuvalisha watoto Gucci, mpaka nikaanza kudunduliza kwenye kibubu, kumbe Gucci zote unazo wewe Muna. Labda wanangu wakivaa hizi Gucci zako watu watawaita rich kids of LA. Sasa kwa nini anamtaja Muna? Muna amekuwa akimuuzia Zari the Boss Lady nguo za watoto. Anafanya hiyo biashara kwa muda mrefu sana. Kama unatembelea kwenye peji yake ya Instagram Muna Love, amekuwa anaweka wazi hivyo kwamba Zari ni mteja wake. Sasa Mange hapa ameposti picha ya Nilan akisema kwamba na yeye basi anataka kuwanunulia watoto wake wale wawili nguo kutoka kwa Muna Love ili waonekane matajiri wa huko Los Angeles, au sio? Sasa kwa nini anasema hivi? Anafanya hivi kwa sababu unafahamu tena ugomvi ambao upo kati ya Mange Kimambi na Zari the Boss Lady. Wamekuwa wakirushiana maneno na inafahamika hiyo kuko kwenye mitandao ya kijamii. Na siku zote Zari amekuwa anasema yeye ni boss kama ambavyo anajiita boss lady. Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anasema wewe ni boss fake, vitu vyako fake. Kwa mfano jana aliweka posti akiliponda ile Bentley ya Zari akisema kwamba ni mbovu, haitembei, ya mwaka 47. Sasa kilichofanya watu wamtolee povu ni kwa kuwa ameanza kuwaingiza watoto ama kuposti tu picha ya mtoto wa Zari kwenye page yake, kwa sababu wengi pengine wangetaka kuona ugomvi unakuwa ni kwa wazazi tu, lakini usifike kwenye level hizi za kuwaposti watoto. Nadhani hapa Mange Kimambi alichokuwa anamaanisha ni kwamba maybe haamini kama hizi Gucci za Muna ni original, so ni kama anamkejeli Zari kwamba anamvisha mtoto wake mavazi kutoka kwa Muna Love, kitu kama hicho maybe, kwa sababu nimeona pia hata kwenye comments watu wengi wamejaribu kuelewa kwa namna hiyo. Lakini kuna huyu amekuja comment hapa, anaitwa Naima. By the way, hii post ukienda kwa Mange Kimambi ameifuta, amekuwa na utaratibu huu wa kuweka na kuzifuta posti. Huyu anaitwa Naima Musa alimwandikia, usimuingize mtoto kwenye drama zenu. Mange akamjibu, wewe naye hebu tulia, kuna baya nililosema, this cute boy. Unaona, huyu mwingine anamwambia kapendeza. Mange akamwambia tena sana dia, mimi nilikuwa naumiza kichwa kudunduliza pesa nikanunue Gucci Mall, kumbe hata kwa Muna zinapatikana tu. Mwingine anaitwa Kate Mutiso ameandika please usimuingize mtoto kwa drama zenu. Huyu mwingine amemwandikia anaitwa Anita Mbambazi ameandika jealous is a disease, get well soon, imagine having time for someone who got not yours. Haya, Rachel ameandika kwendra pimbi wewe, huna nyuma wala mbele, haujulikani kiuno wala miguu, hata Mbaruti anakuzidi domo kubwa kama du. Aisee, ametusi maneno mengine mazito hapa. Mariamu Mboze 8 aliandika si ungesema Muna niletee nguo fulani au wataka Muna akose mteja. Rosa Mwampasha ameandika kaa mnakoelekea kubaya sana mpaka kwa watoto jamani. Unaona, mwingine anaitwa Miss Helena ameandika tena utapata nyingi kweli, maana pale mtaa wa Kongo zimemwagwa 3,000 mpaka 5,000, yani watapendeza vibaya mno. So hapa anachokimaanisha Mange kama nilivyokueleza, na hii comment kwa mfano ya huyu anayeitwa Miss Elnema ameandika kile ambacho nimekuambia mwanzoni kwamba Mange anaamini kwamba hizi Gucci ambazo Zari anawavalisha watoto wake ni fake Gucci, au sio, sio original, kwa sababu yeye kama Mange anasema amekuwa akidunduliza pesa kwa sababu ni expensive, ni bei ghali sana kwenda kwenye mamall huko akapate kuwanunulia watoto wake Gucci, lakini anashangaa wakati ambapo anahangaika, kumbe kuna watu wa Afrika wananunua hizo Gucci na Muna inaonekana ndo mtu ambaye anamuuzia Zari kama nilivyokueleza, au sio? So kwa lugha rahisi ni kwamba hapa anaendelea kumtania Zari kuwa anawavisha watoto wake vitu ambavyo sio original, unaona. Kwa hiyo inarudi kule kule ambako amekuwa akimshambulia akisema kwamba yeye ni fake boss lady na mambo kama hayo. Ndio maana hata kwenye comments hapa unaona namna ambavyo anawajibu hata mashabiki kwa kejeli pia, na hata post yake wengi wameitafsiri kama ni kejeli, lakini kilichowakasirisha wengi ni kuona kwamba anamtumia mtoto, kwa nini pengine asingemweka Muna na vitu kama hivyo, au sio? Ila yeye pengine alikuwa anataka hii message imfikie Zari the Boss Lady, that's why akaamua kumtumia mtoto, kitu ambacho wengi hawajapenda. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.